Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Ras Kadjole ambaye mzee wa kumwaga moto mwenye episode nyingi kuliko watu wote katika simulizi ya maisha ya ughaibuni.
Aibu.
Maana story ya Ras Kadjole
Wengine wanakimbia, wengine wanajiogopa wenyewe.
wenyewe
Wengi mmekuta wanajiogopa, wanashindwa kutoa ile kitu gani cha ndani walichokuwa nacho.
kuhadisia,
So wanakwenda wanaogopa, anaogopa, anajiogopa yani mwenyewe.
mtu anahadisia siku mbili lakini
Mara nyingi mimi nimewakuta wote, naenda nawakuta hivyo, muuliza, unakuta anajiogopa eti nakwambia mimi nitaongea nikijadisia huko, kuna watu watakuwa wananiona hivi na hivi.
anaogopa kuhadisia.
Nikamwambia sasa, hata mtu anapokuona wewe umhadisie yeye, wewe unahadisia ya kwako, we yeye ana ya kwake na wewe una ya kwako.
Wewe
Ingekuwa mbaya Manisefu, mimi nakuhadisia maisha yako wewe.
hapo ndo mbaya.
Ingekuwa kweli nimekufuata katika wigo wako. Au sio Manisefu? Lakini mimi naongelea personal mwenyewe, yani maisha yangu mimi.
Lakini personality mwenyewe
Sasa na maana sija kufuata kwenye wigo wako. Pengine nakujua madogo ya wigo wako, lakini pia sina habari nayo.
sawa sawa, habari nayo
Lakini sasa wengi Manisefu wanajiogopa kujihadisia. Sijui kwa nini yani.
sawa sawa. Kwa hiyo tuko na Ras Kadjole. Pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na pia msisahau kuja kwenye TikTok, pia tunatumia BAB SEIF, na pia huku tunatumia BAB SEIF kwenye YouTube, na pia tuna Instagram tunatumia BAB SEIF, bab.safe kwenye Instagram pia tunatumia hiyo. Kwa hiyo tunaendelea pale na Ras Kadjole pale tulipoishia, tukiwa kwa tukituhadisia Manshishi, au sio?
Kwa Manishishi
Alivyo jinsi alivyomnyoa nywele na nini kila kitu. Kwa tunaendelea pale ambapo mbele.
naendelea mbele.
Yeah. Karibu Ras Kadjole.
Basi asante Manisefu. Basi Manisefu walipomaliza kuninyoa nywele wakaniambia, lakini urasta hauishii hapo, ngoja takuitia mani mmoja umuone, ni veterani wa marasta lakini hana rasta. Unaelewa Manisefu? Akaitwa mani mmoja Zebron, anakaa NY4. Akampigia simu akaja, akaniambia unamuona huyu? Nikamwambia eh. Akaniambia sasa huyu ni rastamani, huyu ni tafari, sio rastamani, kwa sababu unapokuwa na rasta ndo unakuwa rastamani. Unapokuwa huna rasta lakini una zile bilifu za kirasta unakuwa wewe ni tafari.
Tafari.
Ndio maana iko ras tafari. Sasa unapokuwa huna rasta unakuwa ni tafari tu. Akaniambia unamuona huyu ni tafari. Sasa usione kwamba umekutoa tumeondoa hizo nywele wewe ukawa umenyong'onyea. Nikamwambia mimi sinyong'onyei, mimi hii ni belief ya. Akaniambia sasa ninachokuambia jibadilishe tabia. Ya sawa sawa. Basi nikaachana nao pale, wao wakatundika nywele zangu juu, mimi pale nikachukua kibuyu cha bangi, nikavuta bangi, nikala matunda, watu wakaondoka ondoka pale. Manishishi naye ndio yuko pale kwenye shelter lake. Mimi nikamwaga Manishishi, bwana tuonana kesho. Manishishi akanambia, Man Kadjole, usipotee bwana, yaani usipotee, yani kama ulivyokuwa unakuja hapa. Sasa hivi ukiona eti una dread huo unapotea hapo, usipotee. Yaani wewe bado ndugu yetu, bado family ile ile tu. Nikamwambia poa. Nikatoka zangu pale nikarudi nyumbani pale NY11. Kagonga kugonga ndani mle. Mama kwanza yule alinisahau.
Ne?
Yaani vile nilivyogonga kaka ubani, nikamwambia ndimi uko lani. Sikufungua mlango kala. Kaniangalia uko lani ubani wewe. Nikamwambia uko lani. Kaniangalia, hey, ndakwetu ma. Zitredi ziambile. Nikamwambia ziambile mama. Ah, wenza ndoni kwa marasta. Ananiuliza sasa umefanya nini kwa marasta mpaka nywele zimeondolewa, kwa sababu hiyo ni tabia yao, wanajua pale. Yaani kama unakuwa rasta alafu unafanya makosa, wao wanakuja tu wanazifyeka, kwa sababu hawataki wapakazie wao.
Masitoa.
Nikamwambia niksi sikuenza ndo sikuenza niksi mama, au kuenza niksi rasta yeah. Ah, ndanangu mama. Basi kaingia zangu ndani, kuingia ndani kule nakuta kina Bunju Lego amekaa ndani. Bwana vipi poa, mambo nasemaje poa. Vipi kinachoendelea? Nikamwambia mbona umekutoa kina Manishishi? Nikamwambia Hii yote sababu ya kuungana na nyinyi marafiki zangu. Ndio mjue ninapotembea kila siku watu wanatuangalia, si kama Ngulego, si umezaliwa hapa Guguletu, watu si wanakujua tokea uko hivi, watu wanakujua mpaka umekuwa, watu wanakujua tabia zako.
Watuona. Wanakujua.
Huyu ndugu yangu naye amekuja hapa, naye pia watu wanamjua.
Wanamjua.
Sasa mimi rafiki yenu sasa inaonekana vipi? Si wale wale tu hao wanafanya matukio pamoja. Ndio sababu imekuwa hivi. Anambia poa Monica Kadjole. Wote wamekuwa wanyonge yani.
Wanyonge.
Anambia sio wanyonge ndugu zangu, haya maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida, lakini mwanasefu unapokuwa na rasta muda mrefu alafu zikiondolewa lazima utakuwa mnyonge.
Kawaida. Moyo unauma.
Lazima utakuwa mnyonge. Ni sawasawa simba yule mshike umkamate, alafu yale magoya yake yote ya usoni yale uyatoe. Sasa huwezi kujua huyu mwanamume au mwanamke, yaani itakuwa anafanana na simba yule mwingine yani.
Lazima unabadilika. Unabadilika najua.
Unakuwa tofauti na vile.
Mimi nakuelewa kwa sababu mimi kipindi hicho Somali nilikuwa na dread pale. Wakati nanyoa zile dread pale ilikuwa ni kichwa kilionekana kidogo, ilionekana kwanza mdogo kwanza. Kwa hiyo najua hiyo.
Naona bwana, ambia poa bwana, mimi nawaacha, mimi nenda zangu kwa Mr. Lee, nenda kwenda zangu kwa mwindi wangu.
Mstari.
Nilikuwa nimesharudi kule, lakini ikawa nakuja huku. Kumbe ile yote ile nakuja vile naondoka nakuja, kumbe wale wajomba naambia mi timing hiyo. Lakini wanakuwa hawanipati. Wanapokuja kuniangalia wananikuta sipo. Lakini sasa siku ile timing iliingia. Na nilikwenda mwenyewe kule. Naona kaambia mimi narudi zangu kule. Tutaonana wiki ijayo. Poa. Nenda zangu kwa Mr. Lee, nagonga kule kaka. Akanifungulia pia naye aamini.
Mr. Lee.
Abdul, where is the dread? The dread is off, Mr. Lee. Dread is off. Who cut the dread? Naambia Rastafarian cut me the dread. Sasa Mr. Lee anajua kumbe, anambia you're going wrong. Me, I know the Rasta when you're going wrong, the Rasta, they don't want you to see with the dread. So now I know it was going wrong, Abdul. When they take off, naambia yesterday. Where? Guguletu. Naambia yeah. Abdul, he was going wrong there in Guguletu. Naambia no, Mr. Lee. Naambia yeah, you mustn't say no to me, I know. I'm the Cape Town long time, I'm born in here, Cape Town. Me, I know the Rastafarian believe, they believe in Rasta. Ni kwamba wanajua marasta wao wana believe katika urasta, sio kitu kingine. Okay, do that. Go in inside, to relax there. You know, this week not to use is coming wrong way. Go to relax inside. Mbia hii weekend imekuja kwako vibaya, si unaenda zako ndani ukakaa ukatulia.
Kalale.
Mbona nikaenda zangu ndani. Biza ile Jumapili, Jumatatu mimi nikaenda zangu kazini. Nikaenda zangu kule kule Blue Down. Kwenda kule Blue Down. Kwanza mimi mpaka naingia ndani nabadilisha nguo, au sio bwana? Watu wa pale wote hawajanijua. Kaingia mpaka kwenye ile take away nikanunua sigara nikatoka, yule mwindi pia hajanijua, nikanyamaza kimya mimi huyo, nikatoka nikaenda zangu kwenye kimti kule nikaa nimekaa kimya.
Haja kujua.
Sigara zangu nini navuta vuta eneza unga wangu nikavuta. Yule jamaa yule
Mm.
nilompiga risasi yule akaja pia na baskeli mpaka pale, kazunguka sana pale, mimi nimekaa sehemu namwangalia.
Piga bastola. Mm. Namwangalia.
Kazunguka sana mpaka kenda zake sehemu kwenye kichaka na kojoa hivi, mimi namwangalia. Alafu huyo akaondoka kenda zake. Baadaye nikaja huko kwenye take away, nikamwambia Mr.
How are you? Salamu alaikum. Akaniangalia. Abdul, nikamwambia, why you taking the rasta off? Nikamwambia the time is taking off, not me. Ni wakati ndio umechukua hizo rasta, so mimi. Akaniambia, hey, Abdul, you change my brother. You change so much my brother. Akaniambia okay. Nikamwambia okay. Nikaa ile pull down mpaka jioni, Mr. Lee akaja akanichukua. Nikarudi zangu Rylands. Rudi Rylands, nimekaa Rylands siku ile, bahati mbaya ikenda nikawa nimeishiwa energy yangu. Unajua mteja energy ni unga, nikawa nimeishiwa unga, lakini ndani na hela. Niliporudi pale saa moja moja ikabidi pale nitoke sasa, nikaenda zangu Guguletu, nikanunua unga.
Ndugu letu.
Kenda nikanunua unga kule Guguletu. Nataka nirudi yule Bunju na yule Ngulego, bwana Kadjole vipi?
Ngule
Bwana kuna dili bwana. Dili gani bwana? Bwana kuna mzigo itakiwa tuuchukue twende nao sehemu, si tukautupe kwenye mfereji. Nikamwambia mzigo aina gani unaenda kutupa kwenye mfereji? Mshaujua nyewe mzigo wenyewe? Akaniambia bwana si hatuhitaji kujua si. Sisi tumeambiwa tunachukua randi 15,000, si tukachukue mzigo tukatupe. Gari nani ataendesha gari? Ndio maana sisi tumekustopisha wewe, sio wewe ndio uendeshe gari. Twende zetu, saa ngapi mzigo tunaenda kuchukua? Mzigo basi tutaenda kuchukua saa tatu tatu kwenda saa 4. Sasa inabidi leo usende kwa jamaa, usirudi kule nyumbani kule. Nikamwambia poa, kama ni hivyo mimi sitorudi leo. Nitarudi, lakini nitarudi kwa muda wangu, itakuwa saa 6 saa ngapi nitarudi mimi. Akaniambia poa. Basi tukakaa ndani mle, tukawa tuna chaya tunavuta mle ndani. Vuta, lakini mimi kichwa changu chote lakini yani huu mzigo gani unakwenda kutupa tu?
akiwa pale.
Akili inaniuma, huu mzigo gani? Basi mara unasikia gari tumekuja nje. Yule Ngulego akatoka akaenda kule kuongea na ile gari. Hao wenyewe walikuwa ni wa Nigeria. Sasa wale jamaa pale pale wakaongea na Ngulego akasema sisi tunakuja tena. Kumbe wanakaa ile ile gugu letu ile, lakini mimi sijui wanakalia kama area gani. Basi wakaja tena si. Wakaja na Ford moja, wakaja na Ford kabisa na Ford Viera. Ile Ford Viera ndo imewekwa mzigo na Nigeria mmoja anaendesha, na ile Ford nyingine wanaendesha wao ni pick up. Yule mule akatoka kule akaingia ndani ya gari. Yule Ngulego akapewa zile hela. Akaja ndani.
Mzigo bado hapo.
Mzigo umeachwa ndani ya gari tayari, yaani amekuja na gari mbili, wameondoka na gari moja, gari moja ndo ameacha pale nje. Ngulego anakuja ananishtua ndani. Man Kadjole. Loy mission man is outside there on the road. Natoka nje mimi na Bunju na ile gari na funguo kila kitu. Namwambia sasa wapi tunaenda kutupa? Watu wote wale pale hawajui. Ndio kwetu Masambe Ratanga Beach. Ratanga Beach. Ratanga Beach kwenda Cape View huko si ndo kuna polisi hivi. Hawa nipeleke wapi hao? Nikamwambia wewe twendeni, mimi nikapiga start gari. Piu. Nikawatoa mpaka Esroni.
Hiyo gari kwa ndiaje?
Hali ya kawaida tu. Nikawatoa nikawatia mpaka Esroni, nikawatia Bob Makiri. Nikaenda nao sasa mpaka katika lile chimbo langu lilikuwa katika reli pale. Chini tana ule mfereji mkubwa. Babu Sefu mfereji kama upana wa sitting room yako. Alafu katikati sasa ndo na mfereji mwingine mdogo.
Mdogo.
Ule mfereji mdogo ule katikati haukauki, maji yanakwenda hivi. Alafu kama futi 4 urefu pale ndani.
Mimi nilikuwa naingia naoga pale. Maji masafi.
Ulikuwa ukilala kipindi kile.
Naingia pale naoga. Hapo hapo nakaeka.